Kwa majina naitwa Janet Daniel Owino Msiani, ni mwenyekiti wa UWT wilaya ya Rorya, na kwa leo tulikuwa na hafla fupi kwa ajili ya baraza letu la kikatiba ambapo tulianza na kuhitimisha vizuri. Hakika sababu kuu ya kuitisha hii baraza ni kwamba nilipenda niwakutanisha akina mama wa Rorya na tuweze kupanga mikakati jinsi gani tunaenda kuanza mwaka, ambapo tuna miradi kemkem tumeandaa kwa ajili ya kina mama hawa. Vile vile tulikuwa na mwaliko kwa mheshimiwa wetu Jafari Chege. Hakika Jafari ni kijana ambaye anajituma kwa kazi nyingi. Huwa anapenda sana kusema na kutenda. Kwa mfano, hawa kina mama waliahidiwa bima za afya. Leo mheshimiwa wetu mbunge wetu Jafari Chege ameweza kukabidhi bima za afya kwa zaidi ya watu 50, wajumbe 50, na bado anaendelea kutoa bima za afya kwa hao wajumbe. Hii inaonyesha jinsi gani mheshimiwa ana huruma na kina mama na jinsi gani anawapenda kina mama, ana nia njema na kina mama. Hivyo basi nipende tu kuwaasi wanawake wenzangu kwamba tusipende kuwabeza viongozi, tusipende kuwabeza viongozi wetu kwa sababu wana jukumu kubwa kwa ajili ya kutimiza zile ahadi zote walizotuahidi. Vile vile nipende kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, mama yetu, jemedari letu, jembe letu. Hakika kina mama tunajivunia kwa mama yetu Mama Samia. Niweze kueleza tu jambo fupi kwamba mimi ninazidi kupata nguvu kwenye uongozi wangu kutokana na kazi anazozifanya mama yetu Mama Samia. Mama Samia anajitahidi sana, hivyo tuweze kuombea hata viongozi wetu waweze kuendelea kufanya vema na kuweza kutuinua hasa kina mama, kwani akina mama ndio nguzo ya familia, na bila mama bado hatujiwezi kwenye jamii. Nishukuru sana kwa uongozi wa jumuiya yetu ya UWT akiongozwa na mama yetu Mama Nancy Sesani. Hakika amekuwa faraja kubwa kwangu na ameweza kuniongoza kwa njia sahihi, na ninatarajia kufanya mengi zaidi. Kama mfano vile Rorya tuna miradi tofauti tofauti ambayo tumeandaa, na mfano mmoja ni mradi wa kuweza kutembea na Mama Samia, mradi wa kuweza kutokomeza kabisa matumizi ya kuni na tuweze kuamua kina mama na athari tofauti tofauti kama vifo kwenye familia kutokana na upikaji wa matumizi ya kuni ndani ya nyumba. Hivyo binafsi nina mradi ambao tayari nimeshaanza kuandaa kwa ajili ya kina mama hawa, na huu mradi ni kwa ajili ya kuleta matumizi ya biogas wilayani yetu Rorya. Hivyo tuendelee kutarajia mengine mazuri zaidi tukishikamana na mama yetu Samia, tukishikamana na mheshimiwa wetu mbunge Jafari Chege, Rorya itanoga. Asanteni sana.
Ondoa Paa la Nyasi Rorya ni programu ambayo actually tumeanzisha kwa lengo la kurudisha kwenye jamii, kuona namna ambavyo tunaweza tukaisaidia jamii yetu ya wilaya ya Rorya, hasa kwa mazingira ambayo wananchi wengi waliopo. Kama unavyojua hii ni wilaya ambayo wananchi ni vijijini, ni wilaya ya vijijini, wananchi wengi maisha yao ni duni sana. Kwa hiyo nilikuja na hiyo program kuona namna ambavyo tunaweza tukawasaidia wananchi wanyonge kwa kutoa group katika magroup matatu kama awamu ya kwanza, kwa maana ya wajane, walemavu pamoja na wazee, wale ambao hawana watu wa kuwashika mkono, kwa maana hawana wategemezi. Kwa hiyo tunaanza na hao watu kwa kutazama nyumba wanazoishi. Cha kwanza tutaangalia nyumba kwa maana ya unaweza kukuta wakati wa mvua hii nyumba nyasi iliyoko pale haifai, mvua ikinyesha ni ya kwake yule mtu, au mwingine amejenga nyumba lakini pembeni mwa ile nyumba amefunga manailoni. Wakati wa mvua, wakati wa jua, anaashumu kwamba yale ndio yanayomkinga. Sasa lengo letu kwanza ni kusaidia, lakini pili tutakwenda hatua ya pili ya kuhakikisha angalau tunatoa elimu ili tuweze kuendana na slogan hiyo kwamba ondoa paa la nyasi Rorya, ili mwananchi aanze kuona umuhimu sasa wa kujenga nyumba na kuwezeka bati, kwa sababu tunakwenda kwenye program ya mapinduzi kwenye swala la umeme. Tungetamani pia wananchi wetu umeme unapofika kila mahali, hata umeme wa REA, ukuta wananchi wetu nao pia wamejiandaa kisaikolojia, wamejiandaa kimazingira na makazi, angalau makazi yawe bora. Mtu anapovuta umeme avute umeme kwenye nyumba ambayo iko sahihi. Lakini pia Ni kuwasaidia. Kwa ni program ambayo tutakwenda nayo na targeting yetu tunaanza na wananchi wa kwanza kwa kama nilivyosema 200, lakini tutakwenda tutaongeza, na ni program ya miaka mitatu. Kwa ndani ya miaka mitatu tutafanya tathmini tuone tumefikia kiwango gani, tumefika kwa ukubwa gani, wapi tumegusa, changamoto ni zipi. Tutakapokuja kufanya review kwa mara ya pili tutakwenda tena kwa miaka mingine mitatu kwa mbele kulingana na program ilivyokuwa. Lakini lengo ni kuhakikisha angalau tunawagusa, tunawasaidia wananchi wanyonge, wale ambao hawana chochote kabisa, ili tuweze kuwashika kwenye maeneo mengi nao waweze kuishi na kufarijika kama wananchi wenzao wanavyoishi.
Ninaamini akina mama waga wabadiliki, wanaobadilika ni sisi wanaume, si ndio? Rafiki yangu mbunge, hapa kura zimesimama. Kwa kitendo ulichoonyesha leo, kwanza cha kuwakatia bima, si ndio? Wewe umekata bima, ni ishara tosha kwamba unawapenda akina mama.
Tukija kwenye vyama, tukija huko kuomba kura, tukija kunadi mazuri yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais au tuliyofanya sisi wabunge, nyinyi ndio mnakuwa mbele wa kina mama. Mnapiga vigelegele kuanzia asubuhi, mchana, jioni. Mmejiandaa pale. Inawezekana ukatoka pale afya yako isiwe sawasawa, ikawa tayari na mgogoro. Kwa kutambua hilo, kwa kutambua umuhimu huo, nikaona si vyema, si vizuri. Ndio maana nikaamua sasa kuwakatia bima ya afya. Na mtu mmoja alikuwa ananiambia haijawahi kutokea. Au ilishawahi kutokea? Toka Rorya inaanzishwa wakina mama, niambieni ukweli. Nafikiri mama ni mzoefu sana, atasema najua haijawahi kutokea. Lakini haina maana kwamba wenzangu hawakuweza kufanya, ni basi ni ubunifu tu nimefanya mimi. Ninaamini walifanya mengine mazuri, lakini hili mimi nikaona pamoja na mazuri ninayofanya pia ni wajali nyinyi wakina mama. Ninaamini bima hiyo kwa mwaka mzima utatibiwa wewe mama, atatibiwa na baba na wale wategemezi sita, si ndio inaposema? Yes. Kwa hiyo kama kuna watoto naamini mmejaza na mmekamilisha hili zoezi. Ni imani yangu kwamba leo sasa nimekuja kwa ajili ya kukabidhi bima ya afya. Na nilipewa idadi, nilikuwa nimeangalia wale ngazi ya kata kwa maana ya watu 54, lakini leo nimefika nimeambiwa kuna viongozi wengine kamati ya utekelezaji, si ndio? Na wao nitawaongeza kwenye orodha ili wote mpewe bima, ili mnapotoka hapa basi na nyinyi mwende mkaseme yale mazuri ya kukijenga chama chetu cha Mapinduzi.
Ya bima, maelekezo baadaye, baada ya kugawa watatoa. Tuanze na Mary D. Mary D.
Pigeni vigelegele wakina mama bwana. Niwe nampa mwenyekiti anampa.
Anayefuata ni Wambura na Victoria Dennis Wambura.
Asante sana mama, ubarikiwe sana. Wambura.
Anayefuata ni Eunice M. Eunice.
2025, huu ni mtaji tayari, huu ni mtaji ulioanza nao, lakini mtaji huu kwa kina, lakini sio hivyo tu. Nimekuwa nikitafakari mambo mengi mheshimiwa aliyoyafanya, lakini sitayasema yote kwa sababu muda ni mfupi. Kwa hili la leo mheshimiwa, umefanya jambo kubwa, umegusa maisha ya mwanamke, umegusa maisha ya mtoto, lakini umegusa maisha ya wazee. Kwa jambo hili ulilolifanya, kiwango cha elimu shuleni kitaongezeka, kwa sababu wamama walikuwa wanakosa pesa ya kuwahudumia watoto kwenda hospitali. Lakini pia tutaongeza kiasi kikubwa cha mapato yetu, ujasiriamali wetu. Kwa pesa ile mama ndogo alikuwa anaipata, alikuwa anajinyima anampeleka mtoto hospitali, lakini kwa pesa hii itafanya kazi nyingine. Mheshimiwa Mbunge, nikushukuru sana na kushukuru Mungu akubariki, akupe maisha.
Uwepo wako Mheshimiwa Diwani viti maalum kutoka Tarime, nakumbuka kitimtimu cha udiwani wako, mimi ndio nilikuwa msimamizi wa uchaguzi, nadhani hujanisahau. Niliwasimamia vizuri na nilikutendea haki. Mheshimiwa wajumbe wa kamati ya utekelezaji wa UWT wa wilaya yetu.